Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana la CHADEMA BAVICHA Patrobas Katambi amewataka viongozi wakuu wa CHADEMA kuthibitisha tuhuma za kununuliwa kwake na CCM, la sivyo atatoa sababu za kina za uamuzi wa kuhama chama hicho. Katambi Jumanne ya Novemba 21 alitangaza kujiunga na CCM katika mkutano wa halmashauri kuu ya CCM uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, akidai upinzani hauna dhamira ya dhati ya kupambana na ufisadi. Akizungumza, Katambi amesema, inaniuma kuona nazushiwa uongo na tishwa kwa uamuzi wangu. Nilikaa kimya kulinda staha za watu, nimetoa muda wathibitisha wanachokisema. Unajua, hekima na busara zangu zilinilazimisha kuondoka CHADEMA na kuhamia CCM bila kufafanua yaliyonitoa, ili kuacha haiba yao waendelee kuwa na amani na mfumo wao wa siasa mpya, lakini wameshindwa. Sasa nitasema ukweli kama watashindwa kuthibitisha hadharani. Katambi amesema hakukurupuka kufikia uamuzi wa kuondoka CHADEMA na wala hakushirikisha wazazi wake. Kwa hivyo aliyepaswa kulaumiwa na kutishiwa ni yeye, si wazazi wake au mke wake. Nimekuwa nikipokea vitisho vya kila aina, wazazi wangu na mke wangu. Niseme tu kwamba mlinzi wa kwanza wa maisha yangu ni Mungu. Namwachia Mungu maisha yangu niliyoyatoa, lakini ukweli kwa faida ya Watanzania, amesema. Kama watashindwa kutoka hadharani kukanusha taarifa hizo, ataitisha mkutano na waandishi wa habari na kusema ukweli wa kile kilichomfanya akaondoka CHADEMA. Jana Jumatano Novemba 22, mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe akizungumza anasema Katambi hakuondoka hivi hivi, bali kuna hila ilifanyika ambayo ilitumia saa 48 kukamilisha mchakato wa kujiondoa. Badala ya nguvu na fedha kuzielekeza kujenga viwanda, wao nguvu wanazielekeza kushawishi viongozi wetu. Wamewashawishi wengi na Katambi ni miongoni, ingawa wengine wamekataa, amesema Mbowe. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali usisahau kubofya kitufe cha subscribe, kucomment na kulike Gilly Bonny Online TV.